Hello and welcome to today's Swahili lesson. Today we are going to talk about our environment. So don't forget to repeat after me. Let us get started. Mazingira yetu, which means our environment. Mimi ninaitwa Julia. Ninakaa katika kijiji cha Mota. Mazingira ya kijiji chetu ni mazuri sana. Tuna miti mingi, mito, milima, barabara, shule, hospitali, nyumba za biashara na nyumba za makazi. Pia ndege na wanyama kama ng'ombe, mbwa, paka, swala, nyani na tembo wanaishi jirani. Katika kijiji chetu, watu hufanya kazi za kusafisha mazingira kwa pamoja. Kila Jumamosi tunasafisha mifereji. Tunaokota na kuchoma takataka na tunafagia barabara za kijiji. Vile vile, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunapanda miti. Tunasafisha mazingira yetu ili kujikinga na maradhi kama kipindupindu na malaria. Karibu na nyumba yetu pana bustani yenye mipapai, michungwa, miembe na maua mazuri. Vile vile, karibu na nyumba yetu kuna mto mkubwa wenye maji mengi masafi. Ndani ya mto huo kuna samaki wa aina mbalimbali. Katika kijiji chetu ni marufuku kuchafua mazingira. Yaani, kutupa taka hovyo, kukata miti na kuchoma misitu. Basi ni vizuri kutunza mazingira ili kuepuka maradhi mbalimbali. Pia tukitunza mazingira yetu tutapata mvua, maji safi na hewa safi. Kwa hiyo tutakuwa na afya bora. Mazingira safi ni muhimu kwa kila kiumbe hai. Orodha ya misamiati, which means list of vocabularies. So that's the end of our today's lesson, guys. Thank you for listening. Kwaheri.